Kwamba mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea na operation ya misako mbalimbali. Hapa tuko wilaya ya Rombo, operation ambayo imeendelea, vimekamatwa vitu mbalimbali, vimekamatwa mirungi kama mnavyoona, lakini pia yapo magari ambayo yametumika katika kubebea hiyo mirungi. Lakini sambamba na hayo utakuta vitu vingine ambavyo tumekamata. Kwa mfano hizi pikipiki zilikuwa zinatumika katika uvunjaji, sasa wanatumia kama sehemu ya usafiri. Kwa hiyo kwenye mapambano tukafanikiwa kuzikamata, lakini tuendelee kuonesha hivi vitu ni ambavyo vimewezwa. Hizi zote mnazoweza kuviona ni vifaa mbalimbali vya madukani
Kwenye majumba ya watu
na katika majumba ya watu ambayo kama mtakumbuka nilieleza, tumeweza kukamata mtandao watu wanajihusisha na swala la uvunjaji. Kwa hiyo vitu vyote na ambavyo vimekamatwa katika hiyo operation inaendelea, lakini vifaa pia wanavyotumia kuvunjia.
vifaa vyao vya kuvunjia hii ni nyundo ya kuvunjia,
Hii ni nyundo, unaweza ukaona ilivyo na uzito mpaka nitumie nguvu kuisimamisha. Hivi vyote ni vifaa vyao wanavyotumia, lakini utaona hizi wanatumia kutishia, lakini ukitengeneza ukaweka baruti humu utalipua, mtu anaweza akafikiri kwamba ni bunduki imetumika, lakini ni wanaweka baruti hapa, wakishalipua watu wanafikiri kwamba ni silaha imetumika kutishia watu.
tishia
Lakini kupitia intelligence kali tulionayo katika mkoa wa Kilimanjaro kushirikiana na wananchi tumeweza kuwabaini, na hii yote ni vifaa vyao. Hivi vyote ni vifaa ambavyo vimepatikana. Kuja haya magari mnayoyaona ni ambayo yamepatikana kwa ajili ya yanayobeba hii mirungi, lakini hizi ni pikipiki ambayo inatangulia kama recce kwenda kuona kama kuna askari au kuna nini, lakini kama tunavyokuwa na sisi tunabadili mbinu, tumeweza kuwabaini na kuweza kukamata. Tukija hapa, unaona hii pikipiki ni mpya kabisa. Hii ndio inatangulia kwenye mirungi kuleki. Sambamba na gari hii pia ni ambazo tumeweza kufanya operation kukamata ambazo zinajihusisha na ubebaji wa madawa ya kulevya. Lakini tumesema
hata bajaji siku hizi wanabebea
mpaka hii bajaji unayoona pia ni sehemu zinazotumika kubebea hivi ya madawa kulevya. Kwa hiyo ndugu wananchi, nitoe wito kwamba sio kila gari unaweza kuiona ukafikiri kwamba iko kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya upekuzi kwa kupitia kwenye mipaka, tunafanya upekuzi kupitia kwa taarifa tunazozipata. Unaona gari hizi ni mpya kabisa, lakini zinatumika pia katika uhalifu. Na kama nilivyoonyesha pale wilaya ya Moshi na wilaya zingine ambazo kwa sababu ya umbali, lakini yote ni misako ya operation ambayo tumekuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kila mwisho wa mwezi. Mafanikio ambayo jeshi la polisi limepata kwa kushirikiana na wananchi wema ambao wanatoa taarifa katika jeshi la polisi.
kule mtaani
Hebu sasa tuwaoneshe sasa jinsi wanavyo
apigia pale pale.
angalia mbinu wanazoweza kutumia ambao jeshi la polisi tumebaini. Angalia jinsi wanavyotumia. Hapa anaweza akafika karibu na nyumba akatumia mbinu hiyo. Sasa unaweza ukasikia huu mlio.
Mbona kimbia?
Sasa kwa mtu unaweza ukafikiri kwamba risasi zimelia. Kwa hiyo ndivyo tunavyoweza kuweza kubaini mbinu zao na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama.